Thayũ na wendo.
Kwa majina ni Bishop Stephen Muriuki na nimeokoka. Yesu ni mwema. Kanisa letu liko upande wa Kahawa West. Ukifika Kahawa West pale town unateremka kidogo, ukifika hapo unaweza kutupigia simu na utaweza kuelekeshwa mahali kanisa letu lipo. Bwana kubariki sana. Siku ya leo nataka kuongea naye juu ya neno moja tu pekee au swali nataka kuuliza siku ya leo. Swali, kwani kuna tumaini kwa mti uliokatwa? Kwani kuna tumaini kwa mti uliokatwa? Haya ndio maneno nataka tuongee nawe siku ya leo, na nina imani Mungu wetu wa mbinguni atakubariki. Na tutaangalia haya maandiko katika kitabu cha Ayubu 14 kuanzia 7 mpaka 9. Kwani yako tumaini, matumaini ya mti ya kuwa umekatwa utashipuka tena, wala machipuko yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake uchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mishe. Na tuombe. Everlasting Father, in the name of Jesus of Nazareth, na kuomba Baba mbinguni ukaweze kubariki neno lako likafikie watumishi wako au watu wako mahali walipo, hawa watazamaji uwatende mema na makubwa itendeke juu yao, na Baba tukuzwe in Jesus mighty name. Amen. Bwana akubariki sana. Ni neno linakuuliza siku ya leo katika kitabu cha Ayubu, kwani kuna matumaini ya mti uliokatwa. Ukiangalia mti uliokatwa, ukiangalia na macho haina tumaini hata kidogo. Mtu anaitwa Ayubu alipitia magonjwa, alipitia mateso aina nyingi. Wakati ule alianza kujaribiwa na shetani, akakosa tumaini, akawa na uchungu mwingi sana, akaachwa na watu wote, marafiki wakaweza kumwacha, kila kitu ikaribika. Ng'ombe alikuwa nazo ikafa, watoto wakafa, akagonjeka, akawa na vidonda ndani ya mwili wake. Akafikia mahali akafikiria sana. Bibi yake akafika mahali akamjaribu, akamwambia unahitaji umshukuru Mungu badala ya kuteseka na ndiposa uweze kukufa mara moja. Lakini Ayubu akakaa akafikiria akiwa pekee, akaona ya kwamba ni vyema nitumaini Mungu aliye juu sana. Akauliza swali ndani ya moyoni mwake, akafikiria maneno ya mti uliyekatwa, mti uliokosa tumaini baada ya kukatwa na kuanguka. Ule mti mizizi yake imekauka. Akaangalia na akili zake akaona ya kwamba na kweli kama mti umekatwa umekauka, kuna tumaini ya hiyo mtu kuchipuka tena. Akaangalia akaona Mungu kama atakuweko, ule mti utaweza kuchipuka. Na kutoka pale akapata imani, akapata tumaini sababu ya yale maneno aliona ndani ya moyo wake. Siku yangu au siku ya leo, ndugu yangu na dada yangu, nataka ujiulize, huu mti ni maisha yako, huu mti ni kazi yako, huu mti ni watoto wako, huu mti ni biashara yako. Na mara inaweza kuwa biashara yako imeanguka na imeisha, kuna tumaini ya hiyo biashara ya mke tena. Inaweza kuwa wewe mwenyewe au ndugu yako, dada yako au baba yako hako katika shinda ya majaribu ya pombe, amefika mwisho. Na uliza swali, huna tumaini kama unaweza kuacha? Yaweza hospitalini saa hii, mateso inakupitisha katika uchungu mwingi sana, au yale magonjwa unaangalia, unaona kama utakufa. Ninataka siku ya leo in Jesus name weke tumaini kama mtumishi wa Mungu Ayubu. Alifika mahali akaona ya kwamba hata kama amefika mwisho, kuna tumaini ya kuishi tena. Mahali ulipo hospitalini, umekaswa na shinda ina fulani, nataka uwe na tumaini siku ya leo, utapokea uponyaji na Mungu atakutendea maajabu.
Tumaini ni tarajio ya jambo fulani lilo unangoja. Unangoja maneno mengi sana katika maisha yako, lakini kwa ajili ya ile tumaini yako unakuta kwamba tumaini inapungua, tumaini inaisha, na kutoka pale unakuta kwamba ile kitu ulikuwa unangoja, kila kitu inaharibika. Mchana wa leo ninataka uweke tumaini kwa Yesu, weka tumaini kwa Mungu kama Ibrahimu. Hata kama maneno yote imekatwa imekauka, hata kama pesa imekauka, hata kama mwili wako umekaushwa ni mateso, hata kama nyumba yako imefarakana yote imekauka, tizama Yesu siku ya leo atatengeneza tena. Weka tumaini kwa Bwana Yesu na makubwa itasimama na ushindi utaonekana katika jina la Yesu. Mara nyingi waweza kuona umepitia katika mambo mbalimbali katika maisha yako. Maybe ni kampani umeweka, maybe katika maisha yako unapitia maneno ya madeni. Unaangalia unaona ya kwamba sasa utakuja kuchotwa na kila kitu imeharibika. Nataka kukuambia siku ya leo kuna tumaini ya kwamba hiyo deni italipika, hayo madeni italipika katika jina la Yesu aliye juu sana. Weka tumaini, weka tumaini, tarajio yale maneno umeishi ukipanga. Mipango yote ile umepanga katika maisha yako mara nyingine inaweza kukataa kutimia, sababu wewe ilifika mahali tumaini yako ikafika mwisho. Nataka kuongea na mawazo yako siku ya leo. Mawazo yako unafikiria nini wakati unangoja kitu? Mawazo yako unafikiria na wasa nini wakati unaona kitu imeharibika? Usije kuondoa tumaini. Weka tumaini yako katika lilo jambo na Mungu Baba atakutendea mema. Yaweza kuwa hata ni mtoto aliye mgonjwa, unaenda hospitali leo, kesho, kesho kutwa unaona kama yule mtoto atakufa. Dadangu, ndugu yangu uliye na mgonjwa nyumbani, weka tumaini kwa Bwana na Yesu atatenda mema. Ayubu aliangalia akaona ya kwamba lazima niweke tumaini kwa Mungu wangu, isipokuwa mti umekauka, hata kama mti umefika mwisho, itamea tena katika jina la Yesu Kristo aliye juu sana. Neno lasema ya kwamba ukiangalia hapo namba 8, namba 8 inasema ijapokuwa mizizi yake ushakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo. Hata kama mizizi, mahali ulikuwa umeweka tumaini, mahali ulikuwa umeweka akili zako zote, hata kama imekauka, tizama Bwana atatenda maajabu na makubwa itaonekana. Namba 9, lakini kwa harufu ya maji utachipuka. Kwa ajili tu ya harufu ya maji, lili neno ninakupatia siku ya leo, ninaichukua kama maji, harufu ya maji siku ya leo, kwa imani, in the name of Jesus, chochote kile kimeharibika inachipuka siku ya leo. Mashindo unapitia inafika mwisho. The challenges ile unapitia inafika mwisho. Harufu ya neno la Bwana, harufu tu ya maji itafanya ule mti ichipuke tena na itaishi, sababu neno la Bwana imesema. Ayubu aliweka tumaini, akaangalia harufu tu ya maji, vile maji inaweza kuwa iko juu au iko mahali ya kwamba hata kama iko mbali, hii mti imekauka, hii mti imenyauka, hii mizizi yake imenyauka, hii miti imekufa, itanyauka tena na itachipuka na itakuwa na majani yake in Jesus name. Nawe siku ya leo umefika mwisho, fufuka siku ya leo in Jesus name. Kazi yako ifufuke in the name of Jesus. Wewe uliye kitandani hospitali, fufuka in the name of Jesus. Makubwa itendeke kutoka leo. Ninatuma uponyaji mahali ulipo in the name of Jesus wa Nazareth. Kuanzia saa hii Mungu anakutendea mema. Maybe umesoma masomo yako inaona hakuna chochote inakusaidia. Inuka siku ya leo in Jesus name. Neno la Bwana linakuambia sikiza tu, amini Baba aliye juu, in the name of Jesus, Maajabu itatendeka na utaona ushindi wa Mungu. Kwa hivyo ukiangalia kuna tumaini na kukatwa. Hata kama umekatwa, kazi umefutwa, gari ulionunua ilianguka, watu wa insurance wanakusumbua, weka tumaini kwa Bwana Yesu, maajabu itatendeka katika jina la Yesu. Weka tumaini, tarajia mambo mema, wacha negativity katika mafikira yako. Mara nyingi watu wengi sana wanaishi na negativities. Unaangalia unaona hii kitu nilijaribu nikashindwa, haitaendelea tena. Nilijaribu ingine, wacha nipumzike, sitaweza tena. Hamuka siku ya leo in the name of Jesus of Nazareth. Hamuka na utaona makubwa ikitendeka katika jina la Yesu Kristo. Tukiangalia katika kitabu cha Yohana 5:7, John chapter 5, John chapter 5:7 inasema yule mgonjwa, katika kitabu cha Yohana 5 mlango wa 7, neno linazungumza namna gani nasi siku ya leo? Yule mgonjwa akamjibu Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninakuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, naye ilikuwa siku ya Sabato. Angalia, huyu mtu aliishi katika kisima Bethsaida. Tumaini yake ilikuwa juu ya watu. Alikuwa ameweka tumaini kwa watu wao. Wakati alipelekwa pale, sababu alikaa miaka 38 akiwa anapitia katika uchungu mwingi sana. Neno ukianzia pale verse 1 inasema ya kwamba kulikuwa na umati mwingi sana ya watu, familia ya wagonjwa walikuwa wanaishi pale. Wengi walikuwa wamekosa tumaini, wengine walikuwa wameweka tumaini kama Ayubu. Neno la Bwana linasema ya kwamba Yesu wakati alipitia pale, watu wote wale walikuwa pale, tumaini yao ilikuwa ni yule malaika atapitia pale ndiposa akaweze kutibua maji na ili aweze kupona. Na wakati ule Yesu alipitia pale, mwenye uponyaji, akakuta ule mtu alikaa miaka 38, akamuuliza, ungependa kupona? Akasema, mimi hapa unaniona, nimekosa mtu wa kunisaidia. Wakati ule malaika anakuja kutibua maji, mwingine anaruka mbele yangu, yeye anapona, anaenda nyumbani, nimekosa tumaini. Akamuuliza, wewe ungependa kupata uponyaji? Akaona Yesu akaangalia, akaona mtu huyu mahali ameweka tumaini ni kwa maji ya Bethsaida, ile kisima na malaika. Na malaika tayari alikuwa ashapita. Malaika tayari ashawahi kuponya, alikuwa ameponya mtu mmoja akaondoka akaenda, na sasa ni kesho yake. Sasa alikuwa anashindwa, huyu mtu mwingine ananiambia ni nani? Na wewe siku ya leo mahali ulipo unaweza kushindwa haya maneno na kuuliza au yanakuambia inatoka wapi? Neno la Mungu linakuambia hivi, chukua godoro lako mahali umelala, mahali umeweka akili yako. Mtu anaitwa Ayubu aliangalia akaona amelala sana, akafikiria akaona hapana, hata mti ule umekatwa huwa unachipuka na unapona, hata kama mizizi yake imekauka na imekufa na shina lake limekauka. Anaangalia akaona ya kwamba inachipuka tena, akaona hata mimi, akajitia nguvu, akawa na tumaini, akajua kwamba leo nitapona na nitaamuka. Ayubu akaamuka na miujiza ikaonekana. Naye huyu mtu akiwa pale akaangalia, Yesu akamwambia hamuka. Yule mtu akaamuka, chukua godoro lako. Akaamuka kwa imani, kwa maana alikaa pale for 38 years akiwa na tumaini ya kwamba one day, one time nitaamuka na nitarudi katika kazi zangu. Amka siku ya leo mahali umelala, amuka in Jesus name. Kazi yako iamuke in Jesus name. Upone siku ya leo. Kuna tumaini juu ya boma yako iliharibika, na kuambia kuna tumaini, kuna tumaini kwa Ya tumbo, unapona leo. Kuna tumaini, kuna tumaini kwa masomo yako, sababu ulikosa fee. Kuna tumaini in the name of Jesus of Nazareth. Weka tumaini siku ya leo, hata kama mizizi imekauka, imekufa, hakuna pesa za kukata au za kuwa utaendelea na masomo, kuna tumaini leo. Kuna harufu ya neno la Mungu litakukuta mahali ulipo, utaendelea na masomo katika jina la Yesu. Maybe umekuwa na challenges mingi sana katika maisha yako. Ulinunua shamba, shamba kesi imeendelea miaka nyingi. Kuna tumaini ya hii kesi kuisha. Kuna tumaini ya kushinda hii kesi. Barua ni zako, kila kitu ni yako, lakini unapokonywa. Kuna tumaini. Nakwambia kuna tumaini leo. In the name of Jesus kuna tumaini. Na hiyo kesi Bwana anakumalizia. Wewe hujaokoka, umeishi katika hali ya mateso, unahangaika ukienda kwa waganga. Kuna tumaini ya wewe kuokoka. Nakwambia kuna tumaini siku ya leo. The challenges za maisha, umejaribu mambo mingi, hakuna kuendelea. Nakwambia weka tumaini kwa Bwana, naye Bwana atatenda miujiza. Neno la Bwana linasema ya kwamba tuamini, tuweke tumaini na maajabu itaweza kutendeka. Yule mwanaume baada ya kukaa miaka alikuwa anaweka tumaini. Sijui ni miaka ngapi umengojea hizo baraka zako. Siku ya leo nataka kuambia kwamba imefika siku ya mizizi iliyokufa kupata uhai tena in the name of Jesus of Nazareth. Amka in the name of Jesus. Fufuka in Jesus name. Biashara ikamilike in the name of Jesus of Nazareth. Kuna utukufu wa Bwana utakaingia katika hiyo nyumba yako. Kuna utukufu wa Bwana unakutafuta siku ya leo, itaingia kwa gari unapitia, vile unaenda safari kwa hiyo gari yako. Mungu ananena nawe siku ya leo. Mahali umeketi, Mungu ananena nawe. Wacha negativities katika maisha yako. Ona ukiendelea, ona maisha ikiendelea, ona ukienda ng'ambo mahali ulikuwa umepanga. Visa imeleta challenge katika maisha yako. Unajaribu kila kitu, unaomba, unafunga, na kuambia siku ya leo, hata kama kumekauka, neno la Bwana linasema ya kwamba hata kama mizizi imekufa, Yesu anaifufua siku ya leo. Anafufua kama vile yule mwanaume alikaa pale miaka nyingi sana. Neno moja tu akachukua godoro lake akaondoka akaenda. Nawe siku ya leo mahali umekaa ukiwa umejificha, hamuka na Bwana atakutenda makubwa. Utakuwa kubarikiwa, utakuwa kutendwa makubwa, sababu Mungu ana nguvu nyingi sana juu ya maisha yako. Umejaribu hiki na kile kingine, umekunywa madawa, umeteseka, unafukuzwa nyumbani, umejaribu kulala nyumbani umeshindwa, umejaribu hali ya kuweka hata biashara kidogo umeshindwa, maisha imekulemea. Kuna kuishi tena, ndio nakutabiria in the name of Jesus of Nazareth. Maybe ukusoma na wewe unakaa unaketi tu unalala pale ukisema maisha imenilemea sababu sikupata masomo. Amuka siku ya leo, Yesu anakuambia uamuke siku ya leo na mizizi yako itachipuka tena na utaishi in the name of Jesus of Nazareth. Wacha kujikatia kauli, mimi ati naenda kujiua. Nataka kukuambia wewe uliye naye mafikira, mtazamaji wangu mahali ulipo, nakuambia hivi, Yesu anataka kutembelea siku ya leo, utaishi tena in Jesus mighty name. Weka tumaini. Kuna tumaini katika maisha yako. Kuna vile siku ya leo unajisikia kwamba utabarikiwa. Tenda mema, achana na dhambi. Yesu anakuja kukubariki. Mara nyingi unakuta ya kwamba mtu anaweza kukaa hafikirie, haoni ya kwamba mimi sasa maisha yangu iliharibika, I have no otherwise, kila kitu imeharibika. Na kuambia there is another way, kuna njia nyingine Mungu anakutengenezea, anachipusha maisha yako tena. Roho Mtakatifu anakutembelea mahali ulipo, maajabu inatendeka mahali ulipo, ushindi utapatikana katika jina la Yesu. Hakuna mwingine. Neno linasema ya kwamba Yesu aliweza kuinuliwa Jina lake liliweza kuinuliwa juu ya majina yote. Ndio ninalitia siku ya leo juu yako mahali ulipo. Maajabu itendeke mahali ulipo, maisha ibadilike, kila jambo libadilike, sababu kuna tumaini ayo maisha yako kubadilika. Mtu uliyekatwa, kuna tumaini ya kuishi tena, na kujibu siku ya leo, kuna tumaini ya kuishi tena, kuna tumaini maisha yako iendelee. Kuna wengi wako hospitalini wamewekwa machinzi, wako ndani ya machinzi kwa ajili ya COVID, wengine juu ya kansa, wengine magonjwa mbalimbali. Kuna tumaini ya kutoka hospitali. Wa mtazamaji wangu, unatoka siku ya leo in the name of Jesus of Nazareth. Hata ingawa kulingana na akili yako na mafikira yako yale umepanga, hunatoka in Jesus name. Mara nyingine unaweza kuangalia, unaona ya kwamba hakuna mtu anakupenda katika maisha yako. Kuna tumaini ya kupendwa. Ndio nakuambia kuna tumaini ya kupendwa. Wewe dada, umeishi miaka ukitarajia kuolewa, imefika mahali umeona miaka imepita. Nataka kutangazia siku ya leo, sababu najiuliza, kweli nitaolewa? Kweli kweli nitapata mtu wa kunioa? Kwa maana nimezeeka, kwa maana niko na kasoro, kwa maana mimi jicho langu moja si nzuri. Kuna tumaini in Jesus name. Mungu anakutengenezea maisha. Usijidharau, weka tumaini kwa Bwana na Mungu Baba atakutendea makubwa. Miujiza itaonekana katika maisha yako. Wewe kijana, maybe umeishi katika hali ya kutembea huku na kule kwingine, ukiuliza ni lini nitapata pesa ili nikaweza kuoa, sina tumaini ya kuoa mimi. Na kuambia Yesu anakuja siku ya leo. Mtu wa Mungu Ayubu alikuwa amefika pale, lakini ushindi kapatikana katika maisha yake. Njoo kwa Yesu siku ya leo, njoo akuokoe, njoo akutende mema, muamini, maisha yako inafufuliwa siku ya leo in Jesus name. Mahali umeweka vitanda vyako katika maisha yako leo unaamuka in Jesus name. Maybe unangojea uponyaji, maybe unangojea kuponya maisha yako iponywe, na umekaa miaka nyingi, umeishi ukitembea from one office to another office, ukingojea kazi, ukiambiwa interview, ne kuja hapa, nenda pale, hakuna tumaini. Weka tumaini siku ya leo, Mungu anakubariki na maajabu inatendeka katika maisha yako. Yesu anasema njooni nyinyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitaweza kumsaidia haya mizigo, nitaibeba nawe utapata kupumzika. Yesu anataka kubeba mizigo yako siku ya leo yote, sababu siku ya leo swali lako la kuuliza, nitakuja kusaidika, nitakuja kubarikiwa, nitakuja kupona, nitakuja kutembea vizuri, nitakuja kuendesha gari, nitakuja kuwa mhubiri, nitakuja siku moja kujiona nikienda Amerika. Siku ya leo nakujibu, yote inapatikana hapa in the name of Jesus of Nazareth. Bwana akubariki sana na kutende mema, sababu ni Mungu anaweza yote. Weka tumaini sasa kwa Yesu, kwa maana yote inawezekana. Hakuna jambo lina Mungu anaweza kushindwa. Weka tumaini kwake, naye atakutenda mema. Ayubu aliweka tumaini, miujiza ikatendeka, ukuu wa Mungu ukaonekana. Paulo na Sila wakawekwa gerezani, wakaweka tumaini, ushindi ukapatikana. Sijui mahali ulipo siku ya leo, msikilizaji wangu, Bwana wa mabwana anakuja kutenda mema. Nataka tuombe na wewe na mimi, najua kwamba Bwana mabwana atakuja ukubariki, utainuliwa, utatendwa mema. Baada ile maombi tutaomba siku ya leo na wewe, maajabu itaonekana na ushindi utaonekana. Usijione kama umefika mwisho. Mahali umefika pale mbele kuna kitu kingine. Mahali umefikia pale kuna jambo lingine. Yesu anataka hivi tuweke tumaini, matarajio makubwa, matarajio ya kuendelea, matarajio ya kushinda COVID-19 in Jesus name, matarajio ya kutenda mema, matarajio ya kuextend your boundaries in the name of Jesus of Nazareth, tumaini ya kufanya Makubwa. Usichoke. Mara nyingi mwanadamu anaweza kuketi haoni ya kwamba nimejaribu mambo mengi na sasa hakuna kitu nitajaribu tena. Ninarusha mikono na kuambia umefika mwisho, plan zako zimekufa, inafufuliwa tena in the name of Jesus of Nazareth. Makubwa itatendeka juu ya maisha yako na ushindi utapatikana. Huyu ni Mungu alikuwa na Musa wakati wa Israeli walikuwa wamekosa tumaini. Katika kitabu ya Kutoka Exodus walishindwa, wengine wakawa na negativities, akina Dathan na Kora wakaanza kusema no, no, hakuna mahali tunaenda. Waliishia jangwani. Wachana na negativities katika maisha yako kama Dathan na Kora waliangamia. Wengi wanaangamia hapa ulimwengu sababu mtu anaona siwezi, haiwezekani. Inawezekana leo katika jina la Yesu, hata kama plani ilikufa, na kuambia na kutabiria leo in the name of Jesus of Nazareth, na makubwa itatendeka. Kuna wakati unakuta watu wakati mwingine wananikuta katika kanisani, mtu ako na shinda, anakuuliza mchungaji, shinda itakwisha? Huwa anamwambia itakwisha, sababu naamini yule Mungu aishie milele. Mtazame siku ya leo na makubwa itatendeka, sababu ni Mungu wa miungu aliye mfalme mwenye uweza. Ataingia ndani ya maisha yako na atatenda makubwa na maajabu itatendeka. Nikiendelea hivyo, najua ya kwamba kuna mtu ananiangalia pale na hajaokoka. Ningependa ufikirie mambo ya wokovu, na ili Yesu aingie ndani yako siku ya leo na makubwa ionekane na utukufu uonekane ndani ya maisha yako. Achana na dhambi. Dhambi imekula ulimwengu, ulimwengu imebadilika. Fundisha mwili yako, fundisha akili yako kufikiria mema na kutenda mema, ufurahishe Mungu wako, sababu ni Mungu anaweza. Si lazima uishi ukifanya dhambi. Wewe mwenyewe unajikosea wakati ule unafanya dhambi, unakosea jirani yako, unakosea Mungu wako. Achana na dhambi, utakasika siku ya leo, maajabu yaonekane. Umekunywa pombe miaka nyingi, achana na pombe. Umevuta sigara ya miaka nyingi, achana na sigara. Umefanya ukahaba miaka nyingi, achana naye. Imetosha dada, imetosha ndugu. Tazama Yesu siku ya leo. Najua yote umefanya sababu ulikuwa umefika mwisho. Kuna mwanzo tena siku ya leo na makubwa itatendeka. Achana naye, amini na makubwa itatendeka katika maisha yako. Utaishi hivyo. Hakuna mtu alikuandikia hati ya kwamba utaishi katika hali ya mateso. Siku ya leo, kama kuna mtu alikuandikia mateso na mashinda, nami nikiwa mtumishi wa Mungu na kuandikia kufaulu in the name of Jesus Nazareth. Mateso inafika mwisho kama ya Ayubu ilifika mwisho. Yeye alikuwa ameona, alijichukua yeye ni mti uliyekauka, haina tumaini tena, lakini Baba aliye juu akamnenea, akampatia tumaini. Ayubu akaweza kuamini kwa ajili ya tumaini yake. Tumaini inaleta imani, na kutoka pale ukiendelea katika hicho kitabu cha Ayubu, unaona kwamba Ayubu baada ya kupona alibarikiwa na maajabu ikatendeka. Bwana kubariki na kutende mema. Mtazamaji, nimekuambia au nakuelezea maneno ya tumaini. Tumaini mahali inakosa, watu waanza kunung'unika, mtu anaanza kuwekelea ule mwingine mzigo. Inakaa kama wana wa Israeli wakati ule walikuwa wametoka Misri, wakiwa karibu kufika Kanani, ilifika mahali Musa hakatumana waende watu wawili waondoke waende wakaweze kuangalia mji wa Kanani vile imekaa. Lakini wakati ule waliweza kurudi, walileta habari mbaya, kama vile neno linatuambia katika kitabu cha Hesabu 13:26, na inasema wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Harun na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli Mkutano wote wa Wanaisraeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi.
Maajabu TV, thayũ na wendo. Maajabu TV, thayũ na wendo.
Gidiwa Holdings Limited, endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ macokereirie na mũrurumo kũrĩa marakũrehera mburoti cia 50 by 100 mĩena ĩtiganĩte ta Kikuyu Rũthigiti na thogora wa 255,000, mburoti cia Naivasha mwena wa Godi nĩ ciringi 350,000 tu, Embu Mũtuabare no ciringi 75,000, na cia Rumuruti no ciringi 75,000, na cirie kilomita 2 tu kuma barabara-inĩ ya rami. Mburoti ici irĩ kũndũ kũrĩ na maĩ na thitima na makĩria kũndũ ũngĩonjorithia. Oho Gidiwa Holdings Limited nĩ tũheanaga motungata ta property management, land consultancy, agent commission na land surveying. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ Limuru Town, Green Palace, kũng'ethanĩra na thitĩnji, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 770 133 kana 0735 231 164. Gidiwa Holdings Limited, turning land into gold.
Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumwona daktari, yani consultation fee.
Jijini Nairobi, kliniki yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya pili nyuma ya Equity Bank. Jijini Nairobi, kliniki yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya pili nyuma ya Equity Bank, na mjini Thika ipo katika jengo la Mangu orofa ya kwanza mkabala na kituo cha mabasi.
Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712999555, 0712999555. Tujaribu leo kwa afya njema.
Maajabu TV, thayũ na wendo.
Akaenda hospitali ingine ikawa the same. Wakati alikuja Mungu akanieleza yale anapitia yote. Tuliweza kuongea na kutoka pale tukaomba. Mungu wa miungu aliye mfalme Mungu akaniambia mwambie arudi hospitali tena. Mahali tu alikwenda akaskaniwa, akaenda akafanywa scanning tena. Kulikuwa na mshangao. Daktari alikuwa anasema sijui kidney zimetoka wapi, sijui maji imetoka wapi. Mtoto alizaliwa bila shida yoyote. Kidney Mungu akabadilisha, akairudisha ile ilikuwa inapatikana, kila kitu ikarudi. Ukikompea skani ya kwanza na ya pili, unashangaa ilitoka wapi? Sababu gani? Yule mama alikuwa amefika mwisho, lakini alikuwa na tumaini ya kwamba one day one time huyu mtoto nimebeba hatapona na Mungu atanitenda mema. Wale huyo mtoto ako hai, anaendelea na maisha yaliyo mazuri. Ndugu yangu ni dada yangu, ni jambo gani linakushinda? Weka tumaini, hata kama jambo limefika mwisho, litaishi tena. Muti ikikatwa, kuna tumaini ya kuchipuka tena, inajitokeshea chini. Hata kama mizizi imekufa, imenyauka, imeshakaa, lazima Mungu atende mema. Kumbuka Mungu alikuumba kwa mchanga pekee. Sasa wewe Ni kukubadilisha pekee ndio atashindwa kukubadilisha. Angalia, Yesu alikuwa anatembea, anatenda miujiza, walio vipofu wanapata kuona, maajabu inatendeka katika maisha yao. Ninakutangazia siku ya leo katika jina la Yesu, pata imani, pata tumaini, kwa maana Bwana wa majeshi atatenda makubwa juu ya maisha yako, na utakuwa kubarikiwa, na utakuwa kutendwa mema, maisha itabadilika, nawe ukae katika njia ya utakatifu. Haya yote inatendeka katika Biblia. Wale wameona miujiza na kudumisha miujiza ni wale tu wanaishi katika njia ya utakatifu. Damu ya Yesu inatosha kukutakasa. Yesu anakusamea dhambi kuanzia siku ya leo, nawe kutoka leo ujue kwamba utaenenda na yeye, utatembea naye. Musa akaambiwa na Mungu, mimi sitatembea na watu tena. Tembea na Mungu, ndugu yangu na dada yangu, kutoka siku ya leo, na utapata mema. Wale utembea na Mungu wanakuwa na baraka za ajabu. Musa akaona makuu, Musa akaona ushindi, akaambia Waisraeli. Waisraeli wengine wakaamini, wengine wakakataa kuamini. Usikubali kuhangaika na kuteseka hapa ulimwengu, sababu hii habari mbaya ulipewa kama Waisraeli. Waliletwa matunda baya, wakaambiwa ndio hii. Wakaanza kuuliza hii matunda ni matunda aina gani? Hata wale inaweza kuwa, ndugu yangu na dada, kuna mambo unaona na macho unaidharau, lakini Mungu anataka ichukue vile ilivyo, sababu ni Mungu alisema. Hata kama we macho yako inaona ni mbaya, fundisha macho yako kubadilisha, sababu ni Mungu alisema, ni Mungu amefanya. Mungu atakutendea mema. Kuna watu wengine wanaomba kazi, unaambia Mungu, ukinibariki na kazi nitakushukuru. Mimi ulikuwa nafikiria kwamba utapata kazi kwa ofisi, ndio alikuwa na apply. Kazi ya kwanza ile inakuja maybe kama ni mwanaume inakuja mjengo. Unaanza kusema hapa kuna Mungu, nami nakuambia kuna Mungu. Mungu anataka uanze pale. Kwanza ufunzwe kuvumilia. Kwanza ufunzwe hardship ya maisha ukiingia kwa ofisi. Na wewe hutaki hapa, unataka kuanza pale. Kila kinatoka kwa Mungu, it is the best. Ndugu yangu na dada, mtazame Mungu siku ya leo, ushindi patikane na uwepo wa Mungu uonekane. Kwa maana mtu anaitwa Ayubu alipitia maneno, lakini aliweka tumaini kwa Mungu. Why? Alikuwa anajua kwamba hata kama kitu imeharibika, mimi mwanadamu nimeshindwa, there is somebody somewhere atakayetenda, aliye Mungu wa miungu, yeye anaweza yote, hakuna kitu anaweza kushindwa. Hebu jiulize maswali, mwanadamu ni nini? Hebu jiulize miti ni nini, ilitoka wapi? Mungu alinena tu akasema na liwe hili na likawa, na kuwa na mito kukawa. Mungu atanena sauti moja juu ya maisha yako siku ya leo, na ili uweze kubarikiwa. Mtazamaji wangu, usichoke kwa ajili ya challenges zile unapitia. Ngoja Mungu, haitakufa, hutakufa, mtoto atakufa, shinda zinaisha na utukufu wa Mungu unaonekana, sababu yani Mungu anaweza yote. Ishara miujiza itafuatana nawe. Yesu akasema mkiamini, ishara na miujiza itafuatana nanyi. Na wakati ule waliamini, miujiza ilikuwa inafuatana na wale walikuwa naamini, na wale walikuwa naamini walikuwa wanapitia maneno mazito, wengine wanakufa kama Waisraeli. Mungu wa miungu akutende mema na kukumbuke in Jesus mighty name. Bwana wa mabwana akakubariki sana na akakutende mema. Kile nakuomba ni imani. Ukiangalia katika kitabu cha Hesabu 14 verse 11 inasema ya kwamba Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanungunika, watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa Kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Bwana kubariki sana. Ukiangalia haya maandiko inazidi kuongea juu ya vile Waisraeli waliweza kukosa kuamini, tumaini ikaisha, na kwa maana maono yao ilikuwa imefika mwisho au ndoto yao, wakawa na kunung'unika. Mungu akauliza, mimi nitaishi na watu wenye kunung'unika mpaka lini? Watu wengi sana wanakuwa wakati ule mambo imeharibika au wakati ule maono yao yamefika mwisho, wanakuwa na hali ya kunung'unika. Ayubu hakunung'unika hata kidogo. Alijua hii hata kama imekufa Bwana atafufua. Muisraeli huyu aliyeongoza Waisraeli Musa akajua haya, hata kama kumegonga mwamba, hata kama ni kubaya, ishara itapatikana. Lakini Waisraeli wakaanza kunung'unika, wakanung'unika sana. Mungu akauliza, nitakaa nao mpaka lini? Kuna watu wanaishi na hali ya kunung'unika katika maisha yao mpaka wanafanya Mungu anakuwa na hali ya kukataa kuwabariki. Zile baraka zilikuwa zinakuja, anamaliza. Ndiye anasema ya kwamba mimi kwa maana manung'uniko yao sitaweza kutembea na hawa, sababu nitawaangamiza na niwaachilie ugonjwa wa tauni uangamize wakufe wote. Musa akamsihi Mungu, kwa maana Musa alikuwa na huruma. Ni vema tuwe na huruma. Akawa na huruma, akamwambia Jehova, usifanye haya, ukiwaangamiza wa Misri watasema ya kwamba ulishindwa kuwafikisha Kanaan. Na kutoka pale maajabu ikatendeka na Mungu akaonekana katika lile jambo, wakasikia na ishara ikaonekana. Bwana kubariki sana. Na kutende makubwa. Nataka kuomba. Baba, nakuomba in the name of Jesus. Tazama mtazamaji wangu anapitia maneno mazito, wengine ni kazi, wengine ni magonjwa, tembea hospitalini. Hata kama maisha yao imekufa, hata kama kazi zimekufa, hata kama pesa zimeisha, hata kama wana machozi, kila jambo limeharibika, Bwana watembelee, watende mema na makubwa yaonekane Jehova. Na ninajua kufufuliwa, na ninajua kuinuliwa, natangaza ushindi in the name of Jesus wa Nazareti. Naye Bwana tukusa na kuinuliwa, sababu Bwana unaweza. In the name of Jesus wa Nazareti nimeomba na kuamini. Amen. Bwana kubariki sana. Kanisa letu linaitwa Jesus Christ Workers Center. Tuko upande wa Kahawa West, na namba yangu ya simu ni 0722 896 812. Nitarudia tena 0722 896 812. Na ukihitaji maneno ya maombi unaweza kupiga hiyo simu. Ukihitaji maneno ya prophecy kupitia yale maneno mengine unapitia. Wakati wa COVID tunaweza kuongea na simu, lakini kanisa sikifunguliwa, tuko hapa siku ya Tuesday Kahawa West. Ukija tutakuwa pamoja nawe. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Wakaleta habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tumefika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma hayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Wahiti na Wayebusi na Waamori wakakaa kati ya mlima, na Wakanani anakaa katika karibu na habari Na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza wote mbele ya Mungu akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bwana akubariki sana na kutende mema. Angalia, baada watu wale waliweza kutumwa kule Kanani kwenda kuangalia vile Kanani imekaa, watu wale wanaishi kule, kama kuna matunda, kama kuna njaa, kama kuna asali. Wakati waliondoka wakaenda, habari ile walileta habari ikuweza kupendeza watu. Walikuja wakasema ya kwamba kweli tumeenda tumechunguza, tumeona ya kwamba matunda ndio hii ile tumekuja naye na asali. Na kutoka pale watu wale wanakaa huko ni wasito sana, wenye vita. Wakakosa tumaini, wakaangalia wakaona sasa hatutaweza kuingia kule, agano ya Mungu imebadilika tena, imekuwa tisho. Lakini Musa akasimama, Yoshua akasimama, akawaambia sio hivyo, lazima tuingie hivyo, sababu Mungu ako pamoja nasi. Siku ya leo, ndugu yangu na dada yangu, nataka kueleza kwamba hata kama maneno yamefika mwisho, hata kama mizizi imani imekufa, Bwana ana nguvu ya kuifufua tena na kutenda miujiza ili uweze kuinuka tena. Waisraeli walikosa tumaini, wakaanza kulia, wakanung'unika, wakaanguka chini. Ukiangalia chapter 14, ukiangalia ukaona manung'uniko iliingia sana, watu wakawa na kupasa sauti, wakalia sana, wakiuliza Mungu, kwa nini umetuleta hapa? Ni kwa nini unakuja kutuangamizia jangwani? Mungu akiwa mbinguni akakasirika, akasikia vibaya sana, akijua kwamba ni nguvu. Mungu anasikia vibaya sana akiona unakosa tumaini katika maisha yako, hata kama imefika mwisho, hata kama imekufa, Bwana anaifufua tena. Harufu tu ya neno la Mungu siku ya leo ndio anakutangazia katika jina la Yesu. Harufu ya neno moja, Yesu akaambia Shetani, neno moja linaweza kufanya mwanadamu akaishi, si mkate pekee. Neno moja linatosha siku ya leo, maono yako iliyokufa ifufuke, mawazo iliyogandamana imeshikamana inaweza kufufuka siku ya leo, naifa inafufuka in Jesus name, sababu inawezekana. Mtu anaitwa Ayubu alifika mahali umefika, lakini akajitia nguvu, akafanya akili yake ikaweza kushika maneno ya Mungu sana, akaona Mungu anaweza, Mungu anaweza kuponya, Mungu anaweza kufanya hivi na hivi, anaweza kuniinua, miujiza ikatendeka. Lakini Waisraeli wakati walifika pale walikosa imani, tumaini ikaondoka, maono yao ikakufa. Lakini nataka kukuambia kuna watu wako akina Joshua, akina Caleb, wale watarudisha imani yako siku ya leo, wale watarudisha tumaini katika maisha yako. Ninataka kukuambia leo, siku ya leo, in Jesus name, hutainuka katika jina la Yesu. Ninajua kwamba unapitia many challenges katika maisha yako. Nyumba inaleta shinda, wewe unakomboa nyumba, inafika mwisho, unangoja landlord akuje au landlady, lakini unashindwa utafanya nini? Nataka kukuambia siku ya leo, weka tumaini kwa Yesu, weka imani. Musa akatangazia Waisraeli, nyamazeni, wacheni kunung'unika. Mungu wetu anakuja, Mungu wetu anatenda makubwa, Mungu wetu analeta ushindi. Na kutoka pale wakaamini, miujiza ikatendeka juu ya maisha yao, na ndio waliweza kutuma. Musa akatuma grupu ya pili, ile grupu ya pili naye ikaleta maono mazuri. Wakati walikuja wakaleta matunda iliyo nzuri, sio kama ile ilikuwa imeletwa mbaya. Kuna watu hukuletea habari mbaya katika maisha yako. Unaweza kuletwa habari mbaya na ukose nguvu katika maisha yako, uone kwamba kuna maendeleo tena katika maisha yako. Na wakati ule imefika mwisho, tumaini inakufa. Lakini nakuambia siku ya leo, fufua tumaini yako in Jesus name. Hata kama mtu imekatwa, inaweza kuchipuka tena. Hata kama umefutwa, unaajiriwa tena. Hata kama umegonjeka, unapona tena. Hata kama tumaini imekwisha, inarudi tena. Waisraeli tumaini lirudi.
Maisha yako inaweza kuwa inayumbayumba, simama vyema na utaona mkono wake Bwana. Ushindi wa Mungu huko mikononi mwako, ushindi wa Mungu huko leo, na Mungu anakutenda mema sababu anaweza yote. Yeye ni Mungu anaweza. Ushindi uko na kutangazia ushindi. Ayubu alipata ushindi, akapata amani katika maisha yake. Yule mwanamke alikuwa ananung'unika akisema ya kwamba mshukuru Mungu. Aliona Mungu, akarudia Mungu, akajua kwamba Mungu anaweza yote. Mchana ya leo Mungu ana uwezo wa kukutenda mema, ana uwezo wa kubariki. Maajabu inatendeka katika maisha yako. Inaweza kuwa pesa za nyumba imekosa, unalala kwa wenyewe, tumaini imekufa, maisha yako imekatwa misisi, mahali pesa inatoka hakuna, kazi hakuna. Nitazame siku leo na kuambia kwamba weka tumaini kwa Bwana na makubwa itatendeka juu ya maisha yako. Siku ya leo muujiza inatendeka katika jina la Yesu. Maandiko nasema ishara na miujiza inaambatana na wale waaminio, na kuambia imani siku ya leo. Wacha kudhani unaamini na hujaamini. Amini na usikie umeamini, na Mungu Baba atatenda makubwa juu ya maisha yako. Waisraeli walinung'unika, wengi walikufia huko jangwani, wengi waliteseka katika njia mbalimbali sababu ya neno moja, kuletwa habari mbaya. Ni habari mbaya gani umeletwa wewe mtazamaji wangu, imefanya ukasirike? Ni habari mbaya gani umeletewa imefanya maisha yako ibadilike? Ni maisha gani mbaya uliletewa mama ukatoka kwako? Ni habari mbaya gani uliletewa ukaondoka kazini? Simama, weka tumaini. Hata kama mti imekatwa, natangaza siku ya leo, na mizizi yake imekufa na shina lake limekauka, kuna tumaini ya kusikia harufu ya maji na kufufuka tena in Jesus name. Siku ya leo sikiza neno la Bwana na tumaini yako inafufuka, imani inafufuka, makubwa iendelee. Weka tumaini kwa Bwana, sababu ni Mungu anaweza yote. Milango yote Bwana anafungua, ile imefungana in Jesus name. Makubwa inatendeka. Neno lasema ya kwamba tumwamini huyu Yesu, tumwamini huyu Mungu, na makubwa itatendeka katika maisha yako. Inaweza kuwa inafika mahali usingizi hakuna, sababu ya yale unafikiria. Umefikiria maneno mabaya katika maisha yako. Kutoka leo ondoa haya mabaya yote in Jesus name. Wanze kufikiria mema. Ondoa negativity katika maisha yako. Walio mgonjwa, wacha kuona ukikufa, ona ukiishi. Wewe uliye katika hali ya mateso, unasumbuliwa ofisini, wacha kuona ukifutwa, ona ukipata promotion in Jesus name. Wewe unahangaika katika mateso mbalimbali, neno la Mungu linaweza hukutenda mema kama vile lilitenda mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu aliweza kuona mema kutoka kwa Mungu na akaweka tumaini, sababu ya ni Mungu anaweza yote. Musa alijaribu kuongea na Waisraeli akiwaambia tokeni Misri tuende Kanaan, wakaona miujiza. Red Sea ikapanuka, barabara ikapatikana kubwa sana, wakapita na ng'ombe, kuku zao, everything, wakavuka wakaondoka. Wakafika mahali maji ikakosa. Musa akatenda miujiza, maji wakakunywa. Lakini baada ya haya yote inakuya kwamba hakuna imani. Ndugu yangu, dada yangu, mtazamaji wangu, ninajua kwamba katika maisha yako Mungu amekutendea makubwa, amekutendea maajabu, lakini baada haya yote umesahau. Kwa nini unasahau? Jifunze na yale maneno umepitia katika maisha yako na umeyashinda. Kumbuka yale watu wameongea juu yako na umeshinda. Kumbuka mahali umepitia, the challenges zile umepitia katika maisha yako na umeshinda. Haya yako mbele yako utayashinda in Jesus mighty name. Ayubu aliweka tumaini kwa Mungu, akasema, Ee Jehova, ewe Mungu wa Ibrahimu na Isaka, niko hapa nikuwa mgonjwa. Mungu akamsikia Nawe siku ya leo ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo hatende miujiza ndani ya maisha yako siku ya leo. Asubuhi ya leo unainuliwa, asubuhi ya leo unatendwa mema, unakumbukwa in Jesus name. Unahangaika katika hali ya ulimwengu huu, weka tumaini kwa Bwana Yesu. Hata kama kila kitu imeharibika, Jehova ana uwezo wa kurudisha pamoja. Yesu hana nguvu. Yesu alifufua wafu, hana kufufua siku ya leo. Maajabu inatendeka sababu anaweza. Yeye ni mfalme, ameshikilia ufalme wa ulimwengu na mbinguni, hana uwezo. Fanya urafiki na Yesu. Lazaro alifanya urafiki na Yesu. Hata kama alikufa, Yesu alijua kwamba rafiki yangu ataishi. Tengeneza urafiki na Yesu kama Ibrahimu. Ibrahimu wakati ule aliishi katika hali ya mahangaiko, alijua kwamba Mungu ni rafiki yangu na Mungu alitembea pamoja naye. Fanya urafiki na Mungu kutoka leo. Wacha kuwa Mkristo pekee. Nataka uwe Mkristo, mtu wa kufuata Kristo na kushika maneno yake na rafiki yake, na kutoka pale maajabu itatendeka katika maisha yako. Utaona Mungu akikutembelea katika njia mbalimbali. Najua kwamba maybe unapitia challenges nyingi sana, mateso, machozi kama Waisraeli. Waisraeli walilia tena, wakalia sana sana sababu ya yale waliambiwa haitawezekana, wale watu ni wazito. Maybe kuna habari umepata ukaambiwa ya kwamba huko utaingia, nyumba hii utaingia, utaolewa huko, umekosa tumaini. Rudisha tumaini kwa Bwana na maajabu itatendeka juu ya maisha yako. Yesu ana nguvu nyingi ya kukutendea makubwa. Yeye ni Mungu anaweza yote. Yeye ni mfalme, yeye ni mwenye uweza. Weka imani, weka tumaini, naye Bwana atapitia na ishara itapatikana. Ile kitu Bwana anataka kwako pekee ni umwamini 100%. And then from there naye akubariki 100%. Siku ya leo weka tumaini, hata kama kila kitu imeisha, kazi imekufa, umepokonywa everything, Bwana ana nguvu ya kurudisha tena na maajabu itatendeka katika maisha yako. Yeye anaitwa Mungu, anaitwa Bwana, anaitwa Mfalme. Ushindi itapatikana katika maisha yako. Hata kama daktari, ulienda kwa daktari ukapimwa, ukasemekana ya kwamba hakuna ugonjwa na wewe ni mgonjwa, ukaanza kuuliza maswali nyingi. Nataka kukutangazia kwamba Yesu anakuponya siku ya leo. Mungu ni Mungu, anaweza. Yesu ni Mungu, Yesu anaweza. Nakumbuka miaka 3 imekwisha, kuna mama moja alinikuta hapa kanisani, alikuwa ameenda hospitali, akaenda, alikuwa na mimba, na kutoka pale akaskaniwa, akasemekana ya kwamba ule mtoto hako na shida, akaonekana na kidneys na ile maji hakuna ya kushikilia mtoto. Daktari akaamua kwamba lazima ule mtoto atatolewa ili aweze kuokoa mama. Akaenda hospitali nyingine, akaona kanisa letu linaitwa Jesus Christ Workers Center. Tuko upande wa Kahawa West, na namba yangu ya simu ni 0722 896 812. Nitarudia tena 0722 896 812. Na ukihitaji maneno ya maombi unaweza kupiga hiyo simu. Ukihitaji maneno ya prophecy kupitia yale maneno mengine unapitia. Wakati wa COVID tunaweza kuongea na simu, lakini kanisa sikifunguliwa, tuko hapa siku ya Tuesday Kahawa West. Ukija tutakuwa pamoja nawe. Mungu akubariki. Shalom, shalom.